Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Yes, habari ambazo zimetufikia muda huu si habari nzuri sana, kwa maana ni habari za kifo cha msanii maarufu sana nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Mama Abdul. Sasa kupitia Instagram page ya msanii Monalisa TZ, yeye ameposti na kusema kuwa Mama Abdul jamani, pumzika kwa amani, tutakukumbuka daima. Hiyo ni ishara kwamba msanii huyu ambaye alitamba sana kwenye filamu na maigizo nchini Tanzania kwenye miaka ya 2000 hapo amefariki dunia na hayuko tena na sisi. Lakini pia msiba huo umeonekana kuwagusa mastaa mbalimbali, ambapo kama AuntyEzekiel yeye alipata kucomment kuandika kwamba Yesu wangu, mama yangu jamani. Lakini pia Elizabeth Michael maarufu kama Lulu aliandika rest in peace, da msiba wapi, huku Zamaradi Mketema akionekana kama kutokuamini kwa kucomment tu wewe. Lakini pia mtangazaji wa Times FM Dida Shaibu TZ yeye akaandika hapana Mona, ikionyesha kwamba vile hakubaliani na taarifa hizo ama kama ni taarifa za mshtuko sana kiasi cha yeye kutokuamini. Lakini pia Steve Nyerere aliandika kwamba poleni ndugu jamaa na marafiki, ni msiba ambao umekuja kwa ghafla. Ukiona tu comment za mastaa hapo, ni msiba ambao umekuja kwa ghafla na hakuna ambaye aliutegemea wala kuupanga. Okay, kama Watanzania kwa pamoja basi tumuombee huyo ndugu yetu ambaye leo hii ametangulia mbele za haki, kwa kuwa hakuna ambaye anafahamu kesho yake wala hakuna ambaye anafahamu nani atafuatia baada ya Mama Abdul. Ila kwa sisi tuliobakia tuna kila sababu na kila jukumu la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai huu, lakini pia kuwaombea wale wenzetu ambao wametangulia wapumzike kwa amani. Lakini pia fanya kuweka comment yako hapo chini. Mtazamaji wa HabariKwanza, wewe unamkumbuka Mama Abdul kwa tukio lipi ama kwa igizo lipi ama kwa sini ipi ambayo aliwahi kuicheza imekufanya kwamba uendelee kumkumbuka? Lakini pia kama HabariKwanza tunatoa salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa, marafiki na kila mmoja ambaye ameguswa na msiba huu. Na kwa kweli mtazamaji wetu tunatuma pole kwako, kwa maana tuna imani kwa namna moja ama nyingine msiba huu umekugusa. Apumzike mahala anapostahili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.